Karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Usisahau kusubscribe ili kupata updates kwa kila video mpya tunayoiweka. Na mada yangu ya leo inasema, zijue faida za kula ndizi mbivu mwilini. Ndizi mbivu ni tunda ambalo linafahamika sana na kila mtu, lakini sina uhakika kama watu wengi wanafahamu umuhimu na faida za tunda hili ambalo kiuhalisia linapatikana sehemu nyingi za nchi yetu. Ukienda sokoni, bei yake ni kati ya shilingi 50 na 250, kiwango cha pesa ambacho kila mmoja wetu anaweza kukimudu. Iwapo ulikuwa hujui umuhimu wa kula ndizi mbivu, basi leo utalazimika kubadili mtizamo wako na kuzingatia ndizi kama tunda muhimu katika kuupa nguvu na kuulinda mwili wako dhidi ya maradhi hatari. Faida ya kwanza, ndizi ni kinga dhidi ya shinikizo la damu na maradhi ya moyo. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, ndizi ni chanzo kikubwa cha madini ya potassium, madini ambayo ni muhimu sana katika kuweka shinikizo la damu mwilini katika hali yake ya kawaida. Ndizi moja ina wastani wa miligramu 467 za madini aina ya potassium, lakini pia ina wastani wa miligramu 1 ya madini aina ya sodium au chumvi chumvi. Basi ndizi moja tu kwa siku inaweza kukupa kinga ya maradhi ya shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Faida ya pili, ndizi ni kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Kwa muda mrefu sana imethibitishwa kwamba ndizi ina virutubisho vyenye uwezo wa kupambana na asidi tumboni, hivyo kutoa kinga dhidi ya vidonda vya tumbo. Katika utafiti mmoja ilibainika kwamba mtu akila mchanganyiko wa ndizi mbivu na maziwa fresh, maziwa ambayo hayajaganda, huzuia utokaji wa asidi tumboni inayosababisha vidonda vya tumbo. Faida namba 3, ndizi ni tiba kwa wenye matatizo ya kupata choo. Ndizi ni muhimu sana katika kulainisha na kusafisha tumbo, lakini pia kumwezesha mtu kupata choo laini bila matatizo yoyote. Faida ya 4, ndizi mbivu husaidia uimarishaji wa nuru ya macho. Utafiti unaonyesha kwamba ulaji wa matunda ikiwemo ndizi mbivu ndiyo kinga madhubuti na inayoaminika dhidi ya matatizo ya kutokuona vizuri. Faida ya 5, ulaji wa ndizi ni kinga dhidi ya saratani ya figo. Zaidi ya wanawake 50,000 wenye umri kati ya miaka 40 na 76 waliofanyiwa utafiti walionyesha kuwa wale waliokula wastani wa milo 2.5 ya matunda na mboga kila siku walipunguza hatari ya kupatwa na saratani ya figo kwa 40%. Ndizi mbivu ni tiba kwa wenye matatizo ya mfadhaiko wa akili au tunaita depression. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa huko nchini Uingereza, kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la mfadhaiko wa akili depression, watu wengi waliondokana na tatizo hilo baada ya matumizi ya kula ndizi mbivu. Namba 7, ndizi mbivu ni msaada kwa wenye matatizo wakati wa hedhi. Kama wewe ni miongoni mwa wale akina mama, akina dada wanaopatwa na matatizo mbalimbali ya kiafya wanapokuwa kwenye kipindi cha hedhi, unashauriwa kula ndizi mbivu na unaweza kupona au kupunguza maumivu. Faida ya 8, ndizi mbivu ni chanzo kikubwa sana cha nguvu ya akili. Hivi karibuni wanafunzi wapatao 200 huko nchini Uingereza walisaidiwa kufaulu mitihani yao kwa kula ndizi mbivu wakati wa mlo wa asubuhi, wakati wa mapumziko na wakati wa chakula cha mchana. Ndizi ziliongeza uwezo wao wa kuelewa mambo haraka. Utafiti unaonyesha kuwa madini ya potassium yaliyojazana kwenye ndizi yana uwezo wa kumsaidia mwanafunzi kuamsha uwezo wake wa kuelewa mambo kwa uharaka na kwa ufasaha. Kama umeipenda video hii, usisahau kulike pamoja na kushare na marafiki. Lakini pia usisahau kubonyeza hiyo button ya subscribe ili kupata updates kwa kila video mpya tunayoiweka.